Na huku hayo yakijiri, kaunti ya Embu imeanza mikakati ya kusuluhisha tatizo sugu la ukosefu wa maji.
Wĩ mu taũni.
Sasa venye inaonekana ikikula shamba haina nyasi.
Miraa ni cash crop ya hapa mbele kwetu. Hiyo ndio naweza omba wote. Kwa hivyo shinda na kilio ni maji. Hiyo ndio mimi naweza omba serikali na wasaidiane na waheshimiwa wajue vile maji itawafikia watu hapa Mbeti South na Gachoka East General. Kwa hivyo maji ndio muhimu tu. Maji ikishafika kila mtu ataamka. Na hiyo itakuwa vizuri na maendeleo itafanyika hapa.
Challenge ile tuko nayo kubwa sana huku kwa sababu ya mvua ilikuwa kidogo ni maji. Ile mito huwa tunategemea hapa, kuna mto inaitwa kuna mto inaitwa kuna Rupingaze, kuna Thiba, hizo ndizo zile kubwa kubwa zinakaa na maji mpaka mwisho. Lakini hii mito kidogo kidogo, hata vile maji huwa inatiririka kutoka mvua ikinyesha, at least hiyo mito haikujaa.
Hii ndio mwenendo wetu kuendelea mbele. Tutaendelea kuweka pesa katika earth dams kwa sababu tumeona harvesting of water is the way to go going forward. Pia ningetaka kusema tumeshirikiana na Mheshimiwa William Ruto ambaye amekubali kwamba tutafute mbinu za kuhakikisha tumeweza kutumia maji ile iko kwa dams zile ziko karibu na sisi, Masinga Dam, Gitaru, Kindaruma and Kiambere, tuweze kuweka hiyo maji kwa mlima juu.